Wanabunge fire.
Fire.
Wanabunge power.
Power.
Kwa majina naitwa James Mbuthia, mbunge katika hili bunge la mwananchi Githurai. Mimi yangu si mingi sana, sitaki kuongea mambo mingi. Yangu ya muhimu ni kwamba ni kusema Ruto anafaa aende. Na niko na sababu kadhaa za kusema Ruto aende. Ya kwanza, Ruto akifanya campaign alikuja huku akaambia kila mahali alitembea kona zote za nchi, akiambia watu anataka kuwafanyia kazi. Lakini sisi ndio tunamfanyia kazi, akitoa pesa ile alituambia ataweka kwa mfuko, anaitoa sasa kwa mfuko. Hiyo ni sababu moja ya kusema Ruto ni one term.
One term.
Ya pili, Ruto alitembea huku akisema bodaboda ni serikali ni ya bodaboda.
Yes.
Akatembea akisema serikali ni ya mama mboga. Akatembea akisema serikali ni ya mahasura. Akadanganya wana bodaboda. Ati sasa bodaboda ataacha kufanya kazi ya bodaboda, anunue gari.
Exactly.
Kuna bwana boda moja anunua gari kweli?
Wameuza wanalala nje.
Wameuza bodaboda.
Ni muongo si muongo? Ya pili, akasema sasa akina mama mboga ataacha kuuza hizo kiosk, wafungue supermarket.
Wapi?
Kuna yeyote amefungua supermarket?
Supermarket zimefungwa, wacha vibanda.
Ni muongo si muongo?
Muongo.
Ya pili, serikali ya Ruto akifanya campaign alitembea kila kona ya nchi akisema anataka kufanyia wananchi kazi, akisema anataka kufanyia binadamu kazi, lakini mimi nikiangalia hafanyii binadamu kazi, anawaua na pia anafanyia mapepo kazi, anafanyia mapepo kazi.
Anawaua.
Eh.
Ya muhimu, na sababu ya niseme hivyo, anafanyia mapepo kazi, si wananchi kazi.
Unasema anafanyia mapepo kazi, sio wananchi. Ai.
Sababu ya kusema hivyo ni hivi, angalia hospitali.
Eh. Yes.
Ukiona hospitali kuna a lot of billions, I think ni 24 billions zimepotelea kwa hospitali ambazo haziexist. So ni kumaanisha kuna wagonjwa ambao they don't exist, ambao wametibiwa na hizo nini, na hizo hospitali.
Yeah. Yeah.
So si hawa wagonjwa wako uhai, si hawa wagonjwa wana exist.
Yes.
So ni wagonjwa hawako. Enda kwa sekta ya elimu. There is over 50,000
Yes.
Ghost students.
students, ghost students ambao wako registered, ambao wanapokea pesa inaingia kwa hao, wakati hao wanafunzi wa kina mama mboga wanafukuzwa huku kila siku.
Capitation inaingia.
Hao wanafunzi wa watoto wa kina bodaboda wanafukuzwa kila siku.
Wanafukuzwa nje.
Sasa sisi tukiulizwa hao ni watu ama ni mapepo?
Mapepo.
Sasa tuseme umesimama.
Ghost. Ghost students.
So tuseme hapa umesimama hivyo, uko peke yako hapa, usikie unaitwa jina yako, usikie mtu anasema bulldozer, unaangalia hauoni. Hiyo ni mtu ama ni pepo?
Ni pepo.
Ni pepo.
Hao wamefanyia kazi ni mapepo. Ndio maana tunasema washindwe na washindwe kabisa.
Eh, ni one.
Na ni one term.
Na ni one time.